Watingishe, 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 fimbo watingishe, fimbo watingishe, wala
Naam, huwa hali gani mpenzi mtazamaji wa Toka Zamani TV? Kama unavyoweza kusikia hapo nyuma na kujionea hapo nyuma, tupo hapa mkoani Ruvuma, maeneo ya Majengo Quarters hapa, na tupo hapa bwana kwa ajili ya lengo moja tu la kwenda kukuonea bwana. Huyu ni daktari bingwa na kiboko ya majini kutokea mkoani Tanga. Kwa hivi sasa yupo hapa mkoani Songea na anatibu watu wenye matatizo na shida mbalimbali, magonjwa mbalimbali. Inawezekana unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali tofauti tofauti yanakusumbua, basi huyu bingwa kutokea mkoani Tanga, daktari wa majini Dr. Mkwambi yuko hapa bwana kwa ajili ya kuweza kukusaidia. Kwa hiyo wewe mtazamaji wa Toka Zamani TV ambaye unanitazama hivi sasa, tunakukaribisha sana kuweza kufika hapa Majengo na utaweza kusaidiwa tatizo lako na ukawa mzima kabisa. Karibu sana ujionee mambo mengi sana ambayo yanakwenda kukutulia hapa, lakini pia bila kusahau Shehe Majini Mkwambi anayo fimbo yenye maajabu sana, ambayo fimbo hiyo bwana utapata kujionea hapa maajabu ya hiyo fimbo na utakwenda kuyaona hapa live kabisa. Nikusii tu usitoke hapo, endelea kutazama na uende kuona kile ambacho kinakwenda kuendelea kutokea hapa. Hii ni Toka Zamani TV. Usisahau kulike, lakini pia kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu Toka Zamani TV. Langu jina naitwa Nuru Hiza. Twende sambamba mpaka mwisho ukajionee mambo mengi makubwa na ya ajabu ambayo Shehe Majini Mkwamba amejaliwa na Mwenyezi Mungu kwa kuweza kukusaidia wewe mtazamaji ambao unanitazama hivi sasa. Karibu sana uweze kujionea.
Ya Jabaru, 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 ya Latifu, ya Latifu, tejene, jeni maite jene, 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 jeni maite jeni wakichawe jene, wajeni wakichawe jene, wajeni wakichawe jene. Leo ninakunyonga wewe, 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 unakunyonga wewe, leo ninakunyonga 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 wewe. Mwalimu, nakumbuka jina lake? Ndugu yake ni nani? Ndugu yake ni nani? Twa Bandi. Martin. Vai. Francis. Mwite. Mwite Francis ainuke. Ainuke Francis. Alikuwa na mizigo 7. Allah amemjalia kapona. Francis inuka. Umerudi duniani. Francis umerudi duniani, inuka. Inuka Francis, ukae, inuka. Leo ukirudi mpya leo. Ndoa leo itatimilia leo. Yaani leo kutakuwa na sherehe kama umefunga harusi saa 7. Wamama, inshallah inukeni mkae kwenye viti msubiri dawa. Mmepona na nyie, msione kama hamjafanya. Hapa tumepiga visomo vikali sana na dua kali sana. Kila ghalka ikaondoke katika. Na mafanikio yote mtayaona na mtapiga simu mwenyewe. Sawa sawa eh? Hata zawadi pia mnaruhusiwa kuleta kunde, choroko. Si mnajua dokta hana shamba hapa. Kadebe kama hindi mnaleta. Na mwenzenu juzi alileta mbuzi ambaye yeye alikuja katika uzinduzi hapa. Anasema yeye alikuwa akiolewa anakaa siku 7 katika ndoa anaachika. Anakwenda hivyo akidumu miezi miwili anaumwa, mwili unavimba. Tukamwambia hao majini tumewatoa hapa, aligaragara na mvua hapa mpaka huko aligaragara. Ya juzi ameleta mbuzi anasema asante sana. Kwa hiyo wamama wote inshallah takuta. Wa kaka zangu, wajomba zangu, baba zangu, mnaruhusiwa kuinuka mkae kwenye viti msubirie dawa. Sawa sawa eh? Kuna mwenye kizunguzungu hapo? Kuna mwenye kusikia kichwa kinauma? Kuna mwenye kuumwa mbavu? Lakini wakati mkikaa si mlikuwa mnaumwa na vichwa mbavu? Naomba mmoja aseme wakati anakaa alikuwa vipi na sasa hivi yuko vipi? Naomba mmoja aseme. Karibu.
Asante. Hata wakati nimekaa kwenye mjamvi hapa nilikuwa najisikia kichwa kinaniuma, lakini kwa saa hii kwa kweli kichwa changu kimetulia, kipo vizuri.
Siingie kwa sogea.
Hivyo na mimi niseme wazi kwamba ni miongoni mwa wale waliokuwa wameahidi kama kweli nimefanikiwa kupona Nipo tayari kuleta mbuzi.
Karibia mwanamke, sogea, sogea. Sogea. Unauliza wanaume, wewe unakuja. Uheshimu wanaume. Heshimu wanaume. Pole, Muislamu hawezi kusogea hivi. Unajua?
Kama kweli nimefanikiwa kupona, hakika na ahidi kabisa kuwa mbuzi atakuja.
Ndio. Lakini hujajitambulisha majina yako, ni nani, kutoka wapi? Tufahamishe tufahamu.
Mimi naitwa Petro Mdeka. Mimi ni mwenyeji wa Njombe, lakini kwa hapa nipo jimbo la Peramiho.
Ndio.
Ndiko niliko, niko Peramiho.
Ndio. Sawa sawa. Ndio yule mchungaji? Sawa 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 sawa. Amekuja na Mwenyezi Mungu bwana, yaani mtu ambaye ana imani Mungu anampokea sana. Yaani katika siku zote hata peponi wataenda wale wenye imani wale. Lakini wale wenye roho mbaya na kumdharau Allah hawaioni pepo. Mchungaji alisema kweli mimi ni mtu wa Baibu na ni kiongozi, lakini mbona majini wananitesa miaka yote? Hapana, na mimi leo naingiza mguu wangu kwa Dr. Majini Mkwamba. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalia, na tulimpa glasi wote mlishuhudia pale. Wakati tumempa glasi ya maji ya ajabu, mkono wake ulifanyaje? Semeni wenyewe mliona. Mkono wake ulifanyaje? Mkono wake ulifanyaje? Alitetemeka. Sasa hivi amesema mwenyewe kwamba yuko safi. Anaahidi kama Allah atamjalia hivyo akifika nyumbani kwake yuko sawa, basi atamleta mbuzi. Yaani hiyo ni maneno yake, mimi sikumwambia. Kwa hiyo tunasema alhamdulillah. Kuna watu walisema wanataka kuiona fimbo hii. Hii fimbo inomchoma huyu bwana majini wake. Kuna watu wanasema tunataka kuiona, maana tunasikia redioni kuna fimbo ya maajabu. Kafimbo kenyewe ni kadogo, ni haka hapa tu. Yaani usifikiri vile unavyosikia watu watatu wameshindwa, watu sita wameshindwa kwamba sijui ni fimbo linabebeka. Ni haka kadogo tu haka. Mko tayari muone au siku nyingine? Sijasikia. Mko tayari tuone, muone au siku nyingine? Mnataka muione? La haula. Haya, naomba vijana wawili wenye nguvu kabisa watoke hapa mbele. Vijana wawili wenye nguvu kabisa. Hapa na hapa. Tena umepiga bismillah kabisa. Wewe kweli uko vizuri. Kwa makini eh? Una nguvu. Mahali bwana anasema mimi bwana na nguvu. Anasema mimi bwana na nguvu. Sasa bwana mshikilie vizuri kabisa. Hiyo fimbo hiyo ina maajabu, wakati mwingine ina uwezo kuwapeleka watu mbele, na wakati mwingine ina uwezo kuwapeleka watu nyuma, na wakati mwingine ina uwezo wa kuwazungusha watu. Sasa hebu tuone nyinyi mnaweza kuizuia ikashindwa kufanya hivyo. Hebu tuone. Tunaanza. 1, 2, 3. Shikilieni kabisa, msikubali mkatia aibu. Watu ni wengi sana hapo. Msije mkaumbuka hapo. Msikubali kuumbuka. Fimbo ya kifalme, bismillahirrahmanirrahim. Hebu kwanza fimbo ya kifalme, anza kuwatingisha tingisha kidogo. Anza kuwatingisha fimbo. Watingishe, watingishe, watingishe. Watingishe kwanza, watingishe. Ehe, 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 watingishe. Bwana msikubali, watingishe, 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 watingishe. Fimbo watingishe, fimbo watingishe, walaze mbele na nyuma, walaze mbele na nyuma, walaze mbele na nyuma, wapeleke mbele, wapeleke mbele fimbo, wapeleke mbele fimbo, fimbo wapeleke mbele. Fimbo wapeleke mbele, fimbo wapeleke mbele, fimbo, fimbo wapeleke mbele, fimbo, fimbo wapeleke mbele, wapeleke, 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 arudishe nyuma, warudishe nyuma, warudishe nyuma fimbo, fimbo warudishe nyuma, fimbo warudishe, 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 wazungushe basi. Kama kweli fimbo unaweza wazungushe, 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 wazungushe. Watu basi watulize. Fimbo wapeleke nyuma, fimbo wapeleke nyuma jamani, fimbo wapeleke nyuma, fimbo wapeleke nyuma, fimbo wapeleke nyuma jamani, fimbo wapeleke nyuma, fimbo wapeleke nyuma, watingishe, watingishe, tingishe, watingishe, tingishe, watingishe, tingishe, watingishe, wazungushe, wazungushe, fimbo, fimbo wazungushe, fimbo wazungushe. Basi huyu babu atakufa katikati jamani. Bwana wewe, uone watakotia aibu watu watatu, unasemaje?
Fimbo ina nguvu sana.
Aibu ngoja tusikie.
Asalamu alaykum.
Kwa salamu.
Hii fimbo ina nguvu sana. Msione kama ndogo, hii fimbo ina nguvu sana.
Mpenzi mtazamaji wa Toka Zamani TV, bila shaka umeweza kujionea mambo makubwa ambayo yameweza kufanyika hapa, lakini pia umeweza kushuhudia fimbo hii ya maajabu ilivyoweza kufanya maajabu yake. Bila shaka mimi na wewe sote tumeweza kujionea kwa uzuri kabisa. Lakini tunaye hapa Shehe Majini Mkwamba ambaye tutakwenda kuzungumza naye mawili matatu kuweza kujua na kuweza kufahamu zaidi na jinsi ya kuweza kumpata ili uweze kusaidika kutokana na shida yako ambayo upo nayo. Shehe, habari?
Alhamdulillah.
Okay. Bila shaka watazamaji wamekuona na wameona kile ambacho kimetendeka hapa. Labda ungeweza kuambia labda matatizo gani, shida mbalimbali watu, unaamini watu wengi wana shida, lakini labda ueleze kwa uzuri zaidi na kwa undani ili waweze kujua na jinsi ya kukupata.
Naam. Naitwa Sheikh Mkwamba au Majini Mkwamba, mtabibu kutoka Tanga. Kazi yangu ni kugombana na majini, yani majini, mashetani, mapepo, wale ambao wanamfanya mwanadamu kuwa duni. Anafilisika kutokuwa na mume, anafilisika kutokuwa na mke, anafilisika kutokuwa na kazi, anafilisika kwa kuumwa mfululizo, hospitali anapokwenda haponi, lakini kumbe ni majini, ni mashetani ndio wanamletea maradhi hayo. Kwa hiyo hii ndio kazi yangu kubwa sana, kama ndugu waandishi wa habari mlivyokuja mkashuhudia hapa kazi ninayoifanya na watu wamekwenda katika hali ya kupona. Hii ndio kazi yangu kubwa sana. Kwa hiyo watu ambao wamegombana na majini miaka mingi hawajafanikiwa kupona, wafike kwangu Majini Mkwamba, ndio mtaalamu wa kutoa majini. Lakini vile vile wale wamama ambao wanateseka hawapati watoto, wananyanyasika katika ndoa zao, wanatukanwa, wanakuwa wanapuuzika kwa ndani ya ndoa zao, basi wafike kwangu ni watoe majini ili waweze kupata watoto. Lakini vile vile kuna fimbo ambayo imefanya maajabu makubwa sana. Hii fimbo hii ni fimbo ya kifalme, imekuja tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mimi nikaipata kwa ajili ya kuendelea kuwasaidia wanadamu wenzangu. Fimbo inapiga majini hii, fimbo inapiga uchawi hii. Hii fimbo pia ukitumia kinga katika mwili wako au katika nyumba yako, wewe hakuna mchawi atakayekuchezea wala atakayekufanya jambo lolote lile. Lakini wale ambao hawafanikiwi kibiashara, wale yani wale wamekuwa wanasukuma jahazi tu kila siku, wao wanaanza moja, akikopeshwa milioni 10 anafilisika, anapewa milioni 5 anafilisika. Wafike kwangu, wana majini ya kichawi wale, nitawatoa majini na watakwenda katika hali ya usalama salimini. Labda pia naweza kuwapa namba zangu. Namba zangu ili uweze kunipata ni 0678 12 16 25. Namba zingine ni 0748 72 05 89. Napatikana Songea mjini kwa sasa hivi. Kituo changu kiko Majengo Quarters, nyuma ya Sheli Kisuma Power. Utashuka Sheli, utaweka mkono wa kulia, kuna roji moja inaitwa Ngwapiana. Ukifika hapo roji utaona turubai, utaona watu wamekaa hapo, utakuja utatibiwa. Maradhi yote tunayatibu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliyoibariki fimbo ya kifalme. Asanteni sana.
Na mpenzi mtazamaji wa Toka Zamani TV, tupo na moja ya waliokuja hapa kwa Shehe Majini Mkwamba kwa ajili ya kuweza kupata matibabu na kuweza kutibiwa. Kaka, habari yako?
Safi sana jamani, za kazi.
Salama. Labda ungetuambia ulivyokuja hapa mwanzoni ulikuwa na shida gani na mpaka saizi hali yako ipoje?
Mimi nilikuja hapa nilikuwa na shida nyingi sana. Kwanza tumbo langu, vidonda vya tumbo, majini hayo. Lakini nimefika hapa kwa kweli nimepewa yale maji, mwili wangu sasa hivi kwa kweli uko vizuri. Unaona? Na kingine hata niongee, hao wengine waliokuwepo huko nyumbani, sababu wengi sana wa Tanzania huwa wanasema bwana, hawa waganga ni waongo, ni matapeli. Wewe hajakukuta matatizo. Na kama atakukuta matatizo, basi naamini wewe hautaongea mganga tapeli. Njoo upate matibabu, muamini Mwenyezi Mungu, naamini maradhi yako atatoka. Na kama ulivyoona hapa, nilikuwepo kwenye fimbo ile ya maajabu, fimbo ndogo, watu watatu. Unaona, inatuzidi nguvu. Jina langu naitwa Abbas Rashid Lionga, natokea mtaa Mji Mwema Liumbo, kata Mletele.
Shukrani.
Asante.
Naam, kama ulivyoweza kumsikia, huyo ni mmoja ya wagonjwa ambao walikuja kutibiwa hapa kwa daktari bingwa kabisa Shehe Majini Mkwamba, na kama ulivyoweza kusikia kutokana na yale ambayo amejionea, lakini pia hali yake ya afya jinsi inavyokwenda. Shukrani sana. Mimi naitwa Nuru Hiza, nyuma kamera ni Shani Mzaina, hadi wasaha mwingine.